Mimi nimejifunza kitu kimoja tangu nianze huduma. One of the mistake Christian make is they have the life for themselves and the life for Christ. In fact, kuna mtu mmoja niliwahi kumchallenge, alikuwa anasema namna ya kupanga maisha yako ni hivi: cha kwanza unamtanguliza Mungu, cha pili familia yako, cha tatu huduma. Unamtengaje Mungu na huduma? Tunajuaje kwamba unampenda Mungu? Kwenye ufahamu utakuona unavyomtumikia, which is basically kumtumikia Mungu inaonekana kuanzia unapohudumia familia yako na watu wengine. Hiyo unatengaje? Haitengeki. Usiwe na double life. Usiwe na hela kwa ajili yako na ya Mungu. Usiwe na maisha kwa ajili yako na ya Mungu. Do like this. Everything I'm doing is for His glory. If I'm getting married, is for God's glory. If I'm getting a job, for God's glory. Everything is for Him. Ndio maana mitume walivyopigwa, they did not cry. Walisemaje? Waliona ya kwamba wamestahili kudharauliwa kwa ajili ya jina hilo. Kwa mpaka wanaona nimepigwa kwa ajili ya jina la Yesu. Yo! Yeah! Sasa wamevuta bangi. Bangi ni nzuri kufurahi kwa sababu ya mambo ambayo Mungu amefanya katika. So it goes down to that. It is not always positive.